Okay, mi naitwa Bishop Michael Kiio wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya hapa Malaba, na tamani kuongea mambo mawili ya muhimu kwa kifupi, lakini ya muhimu sana. Moja nataka kuongelelea ni kwa sababu ya hii jambo inaitwa feminism ambayo inahusika mambo ya wadada kuuliwa na wanauliwa ovyo ovyo. Na jambo moja ambalo nataka kusema ni kwamba wadada wanauliwa na wapenzi wao kwa sababu ya jambo moja ambayo inaitwa kutoaminika. Na jambo la pili ambayo inafanya wauliwe ni kwa sababu ya tamaa ya mwili. Kutoaminika inaletwa na kutafuta na ni nani aliye wa ukweli. Maana wadada wengi na wandugu wengi ama marafiki, the so called lovers of life, wote they are looking for a man or a woman who we can entrust. Lakini ile trust inaharibika kwa sababu ya tamaa ya mwili na tamaa ya dunia hiyo. Watu wengi wanatafuta ni nani anaweza nitoshelesha, aidha kwa mwili na kwa mfuko. Wadada wetu wengi wanatamani a responsible man who is caring, who can provide. Maana waume wengi wanaonekana wazuri, wana uwezo wa kutoshelesha mwili, lakini wadada hawataki tu mwanaume ambaye anatoshelesha mwili, wanataka mwanaume ambaye anatoshelesha mwili na mfuko. So wakati wanakosa kupata jambo hilo kwa mwanaume mmoja, wanatafuta mwanaume wa pili. Na wakati ule mwanaume wa pili anapatikana, sasa hawa wawili wanakutana, wanagunduana ya kwamba wanashare mwanamke mmoja, na sasa wanaanza kupigana, wanaanza kuzozana. Katikati ya mzozano, mwanaume mmoja anapandwa na amaki, anasababisha maafa na madhara kwa ule mwanamke. So mwanamke mara nyingi anaumia kwa sababu anashiriki mapenzi ama mwili wake na wanaume kadhaa, amekosa kuaminika. Na unakuta kwa sababu ya ule mzozo wanaoanza kuzozana na kuulizana maswali, kwa nini unafanya hivi, kwa nini unanifanya hivi? Alafu unakuta mwanaume labda pengine mwanaume ame overspend, maana ameinvest kwa huyu mwanamke akisema this is my love of my life. Amespend, ameuza vitu, amefanya vitu vingi kuhakikisha kwamba amemaintain huyu msichana. Wakati atakuja kugundua amespend na huyu mwanamke anaenda na mwanaume mwingine, that is where the grudge comes in. So unakuta wameanza kugongana na kule kuzozana kuna saa kifo. So kitu ningesema hapa ni moja, ni kwamba dada zetu muache kuanyanya na kutumia wanaume vibaya. Mtaleta kero na mtaumiza maisha yenu. Tosheleka na mmoja, huyu mmoja akikataa kukutoshelesha, achaneni kwa amani na kwa uzuri, enda kwingine. Na ukienda kwingine, hapana rudi kule ulitoka. Ukienda endanga, ukiendanga, hapana rudi rudi, maana kule kwenda na kurudi kuna zaa mauti. So ninataka kusema hilo nalo limetuletea shida, kwa sababu dada zetu they want to share love. You cannot minister to two masters. You cannot minister to two. You need to minister to one. Maana love is for one man and one woman. Lakini sisi tunataka tuende na huyu na tuende na yule. Kuna yule wa nywele, kuna ule wa mafuta, kuna ule wa chips, kuna ule wa kuku, kuna yule wa kitandani, kuna ule wa airtime, kuna ule wa simu. Hatuwezi. Tuna wivu. Wanaume wana wivu na wawezi kutaka kushiriki vitu zao na watu wanaume wengine. So kama tunataka tuishi tuwe salama, na let us say it in fact, wanaume wengi wameinvest kwa wanawake, kwa wasichana, na the more they continue investing, wanataka wawe ni wao. Maana mwanaume hataki kuulizwa kule ametoka, lakini anataka kujua mwenzake yule ameinvest kwake, amebaki ni yeye na yeye, kusiwe na mtu mwingine. Nataka nizungumze ya pili ambao ni ya muhimu, wasichana wetu pia wale wadogo ambao wako primary na wako secondary wametembea tembea na wamepata mimba mapema. Juzi nilikuwa na mwingine ambao nilimchagua kwa Wings to Fly, ako form 4 na anafanya mtihani sahihi wa form 4 akiwa na ujauzito. Tulipotaka kumuuliza kuliendaje, yule msichana alianza kulia, maana amelipiwa, imagine Wings to Fly, amelipiwa school fees na Equity Bank, lakini bado ametoka nje, na Equity Bank imempatia kila kitu, imempatia pocket money, imemlipia school fees, imempatia kila environment ambayo anahitaji awe naye, lakini bado anatoka nje.
Nikaona pia ujinga inachangia, lakini niseme hili ya kwamba tamaa ya mwili ambayo inaongoza watoto wetu imekataa kungoja. Katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, sura ni ya 2 mstari wake wa 7 nasema ya kwamba usichokoze mapenzi kabla ya wakati wake. Mimi nataka kusema kwa wasichana wetu na wavulana wetu, situngoje jameni, kwani tuna pupa ya kwenda wapi? Haraka zetu ni za nini? Tungojee mpaka wakati utakapokomaa, tuweze kutoka shuleni, tumalizane na mambo ambayo yalifanya tuende kwa masomo ili tuanzishe mapenzi. Maana huwezi kufanya mambo mawili, unataka mapenzi na unataka kusoma, haiwezi kufaulu zote mbili. Kuna mtu mmoja ataathirika, aidha mapenzi itakubeba ama utaharibu masomo. Mimi langu nataka kusema ni kwamba wasichana wetu, hasa wasichana, tulizeni boli, tulizeni maisha. Hizo tamaa tamaa za kutaka hii, unataka simu ya touch. Wasichana wetu wengi wanabebwa na simu ya touch. Unataka uwe na simu ya touch na uko primary, unataka kuwa na simu ya touch na bado uko secondary, haujamaliza secondary, hata secondary yenyewe haijakuruhusu kuwa na simu ya touch. Si tusome kwanza ndio tuje tuwe na hizo vitu ambazo tunatamani. Maisha ni safari. Kwanza maliza stage ya kwanza, enda kwa stage ya pili. Huwezi kuwa na zote mbili, moja itaathirika, na ikiathirika maisha yako yameathirika na utafaulu. Mimi nataka kuwaachia usia huu, tutosheleke na yale maisha Mungu ametupatia kwa sasa. Tumalize masomo, na tukimaliza bado maisha iko tena bora kuliko ile mwenye inatusumbua sasa. Maana wale wapenzi wazuri, mtu mmoja akaniambia mwanaume na mwanamke mzuri bado wanaumbika katika tumbo ya mama zao, hawajazaliwa, na kama wamezaliwa hawajaumbika wakakamilika. Huyu mwenye anakusumbua si mbora kuliko yule utampata pale kesho. Tosheleka na yale maisha uko naye, kesho utayapata, na Mungu awabariki.